Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, kama ni mgeni katika channel yangu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa. Nzuri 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 nzuri. Usitoke hapo. Kwanza kabisa kwa ushauri na vitu vingine ukihitaji tiba mbadala au zaidi nitafute kwa 0782 40 77 83. Tafute muda wowote ule ambao unao. Sasa katika video yetu tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo ukiwa kazini. Kuna video ambayo tulizungumza kwamba ukiwa umefukuzwa kazi, sasa urudishwe kazini. Lakini hii ya leo tunazungumza ukiwa kazini. Kuna watu ambao wanakuwa wanafanya kazi lakini hawakubaliki na kile wanachokifanya. Mtu unafanya kazi kwa bidii, unajishughulisha jamani, yani mtu lakini bado bosi wako labda haoni kile cha muhimu unachokifanya, ama wale wafanyakazi wako wengine wanakuwa hawaoni chochote unachokifanya, wanaona kama for nothing, lakini wewe unafanya juhudi lakini bado haukubaliki. Si unaelewa? Sasa unaweza ukafanya hivi ili uweze kukubalika kazini. My dear, usipuzie, ni kitu cha ukweli, fanya na majibu yake utanipatia kwa kutumia comment, ama unaweza hata ukanipigia simu muda wowote ule. Sasa ili uweze kukubalika kazini, kitu cha kwanza cha kuwa nacho unatakiwa kuwa na mwinula. Mwinula. Huu mwinula unapatikana duka la madawa ya asili, ama kama kuna mtu ama ndugu yako ama we mwenyewe unafahamu mti unaitwa mwinula, nenda kachukue magome yake, kakaushe uponde ponde, utapata ule unga wake, ni dawa nzuri sana. Pia mvumbasi. Huu mvumbasi unaota mahali popote pale. Mvumbasi ni dawa nzuri sana sana sana, usije ukapotezea my dear. Kama unavyouona, huu ndo mvumbasi. Kuna mvumbasi aina mbili, kuna mvumbasi wenye harufu kali na mvumbasi kama huu hapa. Sasa ni kutegemeana na wewe. Lakini yote inafanya kazi, lakini unafanya kazi zaidi kuliko ule ambao unakuwa upo haunukii sana. Unaona? Sasa unaweza ukatumiaje huu mwinula na huu mvumbasi? Unaona? Huu mvumbasi unakata kipande cha mvumbasi kama hivi ninavyokuonyesha. Kisha unatembea nacho kwenye pochi. Kama ni mwanamke utakuwa unatembea na kipande cha mvumbasi kwenye pochi, ama ni mwanamume kwenye suruali yako utakuwa unatembea nayo ukiwa kazini. Ukiona umeenda tu kazini unachukua unaenda. Hiyo itakusababisha watu wasiwe na chuki ya choyo na macho ya choyo kwako. Unaona? Kwa hiyo mvumbasi utakusaidia sana hivyo na kukuepusha na vitu vibaya na majini pia. Maanake majini hayapendi sana mvumbasi. Kwa hivyo hata kama una majini ukioga tu maji ya mvumbasi, majini hata kama una majini 800 yatatoka kwa mvumbasi. Unaona? Kwa kama ni vitu vibaya vinakuwa vinapita mbali na wewe. Na huu mwinula sasa ukishapata ile dawa ya mwinula, unakuwa unachoma wewe mwenyewe ukijisikia kama saizi naona kama mambo yako poa, unachoma mwenyewe, unanuia unavyotaka. Naomba nikubalike na bosi wangu fulani bini fulani na wafanyakazi wote pale wanione mimi ndo fulana fulani. Basi unaweza hata kujisikia ukiwa kazini. Kwa hiyo itakusaidia sana my dear, my dear. Kwa mazungumzo zaidi ukihitaji ushauri na kuomba unitafute kwa namba nilizozitaja hapo. Na pia ukiona labda umeenda kutafuta dawa labda hujaipata, unaweza ukanitafuta nikakuelekeza dawa nyingine mbadala, ama nikakuelekeza kitu kingine ambacho kitakusaidia. Jamani, kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, naomba usubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vinavyokuja. Asante sana.